Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ajiunga na mazoezi ya timu kujiandaa na mchezo dhidi ya Guinea Ikweta. Mashabiki waweka imani yao kwa Taifa Stars kuelekea mchezo dhidi ya Guinea Ikweta.
Kwa hiyo uzoefu ule tukiuchanganya wa nje na wa ndani, timu inafanya vizuri.
Kuelekea pambano lake dhidi ya Arnel Tinampay, bondia Hassan Mwakinyo aendelea na mazoezi yake huko Tanga.
Tunaomba Tanzania mjitokeze kwa nguvu. Yani naamini tukijitokeza ule mwamba naye anashinda yani.
Na Kilimanjaro Queens yadai ipo tayari kwa michuano ya CECAFA itakayoanza Novemba 16 mwaka huu.
Tumejiandaa vizuri, kila mchezaji mmoja mmoja yuko vizuri na tutasikiza maelekezo ya mwalimu, tunaamini tutafanya vizuri.
Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Novemba 12, 2019, siku ambayo amezaliwa rais mstaafu awamu ya tatu ya Tanzania Benjamin William Mkapa. Happy birthday. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika dhidi ya Guinea Ikweta Novemba 15 mwaka huu. Hii leo Stars imefanya mazoezi katika uwanja wa taifa Dar es Salaam ikiwa imekamilika kwa wachezaji wote kuwasili kambini, akiwemo baba lao Mbwana Samatta na kaka lao Simon Msuva. Mwenzetu Masud Lihenye ametembelea mazoezi hayo na hii ni taarifa yake.
Kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kikiendelea na mazoezi hii leo ikiwa ni siku ya tatu. Mazoezi haya yanafanyika jijini Dar es Salaam baada ya mazoezi haya kuanza rasmi tarehe 9 siku ya Jumapili, ikiwa kikosi hiki kiliingia kambini kujiandaa na mchezo wa kwanza kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya Afrika ambayo inatarajiwa kufanyika kule Cameroon mwaka 2021. Wachezaji ambao walikuwa hawajajumuika na wenzao katika kikosi hiki akiwemo nahodha Mbwana Ali Samatta, Simon Epigodi Msuva pamoja na Faridi Musa, leo hii wameungana na wenzao kujiandaa na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa na Equatorial Guinea, mchezo ambao ni mchezo wa kundi J. Kikosi hiki kipo kundi J na timu za Tunisia, Libya pamoja na Equatorial Guinea. Hivyo mchezo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku hiyo ya Ijumaa, ambapo timu hii inatakiwa kufanya vizuri katika mchezo huo, na maandalizi mazuri ndiyo yanaita matokeo chanya. Wa Tanzania hususan wakazi wa Dar es Salaam wanatakiwa kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuipa support timu yao ili iweze kufanya vizuri katika mchezo huo wa kwanza. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kutoka uwanja wa taifa Dar es Salaam ni mpaka mkoani Tabora, ambapo wadau wa soka mkoani humo wanaimani Taifa Stars itafanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea.
Imeshaanza kupata uzoefu, na uzoefu ulionao kwa sasa hivi kutokana na wachezaji walioko nje na walioko ndani, hasa wale wa nje wanatia chachu kubwa sana miongoni mwa wachezaji walioko sasa hivi hapa chini. Kwa hiyo uzoefu ule tukiuchanganya wa nje na wa ndani, timu inafanya vizuri. Na kama ukiangalia katika mechi tatu zilizopita, mchezo wetu umekuwa ni mzuri kwa sababu hata wale juniors wale wamecheza mpira vizuri sana, kwa sababu wameweza kujifunza kushambulia, wameenda kulinda goli lao. Weakness ndogo ndogo hazikosi kwenye timu.
Mchezaji kama nafasi ya kipa, kipa anapokuwa na umri mkubwa ndipo anapokuwa na uzoefu na anakuwa anajiamini 100%. Angalia hata Oliver Kahn alikuwa na umri mkubwa katika makipa, lakini ndio kipa alikuwa anaibeba Ujerumani. Na kipa kwamba wakina Samatta wameteremka, wamefika jana, waisha kuwa wazoefu, wameshacheza mechi za kimataifa. Juzi juzi Samatta amecheza na Livwa, kaonyesha kiwango gani. Nafikiri wale Guinea sidhani kama wana wachezaji wa kusema kwamba wanaweza katutisha sana, na ni timu katika Afrika haina jina kubwa kusema kwamba tunacheza na timu zenye majina makubwa. Sasa hivi mpira una majina makubwa. Mpira hata nchi ndogo zinacheza mpira.
Bondia anayechipukia kwa kasi katika mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nchini uzito wa Super Welter Hassan Mwakinyo ameendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya bondia kutoka nchini Filipino Arnel Tinampay. Taarifa zaidi na Timzo Kalugira na Mara Mshedafa kutoka Tanga.
Mwakinyo ambaye amezaliwa mkoani Tanga mwaka 1995 amethibitisha kuwa anaupenda sana mmea wa mua ambao unaweza ukala bila ya kutengeneza juisi au ukatengeneza juisi yake na kuinywa. Kwa sasa biashara ya juisi ya mua imekuwa na umaarufu mkubwa hasa kwa wachezaji, na hii ni kutokana na mmea huo kuwa na sifa nyingi za kiafya katika mwili wa mwanadamu.
Katika maisha yangu mojawapo ni miwa. Napenda sana kula miwa, na kama unavyoona mabanda yamejaa miwa mengi, na huyu ndo mmiliki wake na ndo mtajiri wake mkubwa. Mimi nikiwa nacho, nikiwa sina, ananisaidia kwa sababu anajua ni inanisaidia kiasi gani katika uraibu wangu, katika mapenzi yangu mimi na miwa, na katika mazoezi yangu pia.
Asili ya mmea wa mua ni kutoka Asia Mashariki na kutoka huko imesambaa katika nchi za tropical ikiwemo Tanzania. Kilimo cha mmea huu ni chanzo cha sehemu kubwa ya sukari kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu na pia kwa sehemu kubwa ya ethanol inayotengenezwa kwa matumizi ya biofuel.
Kwa hiyo mua kama mua kwa asili ni manyasi ambayo yanatoa sukari, na mua una faida moja kubwa mwilini kama si mbili tatu. Mua faida yake kwanza, unatoa sukari unatoa sukari mwilini iliyo tayari. Kuna sukari ambazo yani sukari iliyo tayari kitaalamu naita sucrose. Kwa hiyo unatoa sukari iliyo tayari ambayo sukari hiyo inakuja kuleta faida yake mwilini kule, inaongeza, inaleta nguvu katika mwili, lakini pia mua unakata kiu.
Juisi ya mua ina kiwango kikubwa cha madini ya calcium, magnesium, potassium, chuma na magnesium ambayo inasaidia kuongeza kiwango cha protini mwilini na kuimarisha ufanyakazi wa figo.
Katika madini haya mua una kiwango kingi cha potassium. Na kama tunajua kazi ya potassium mwilini kwamba potassium kama potassium inasaidia utendaji katika misuli ya mwili wa binadamu.
Uchunguzi unaonyesha biashara ya juisi ya mua huongezeka siku hadi siku katika miji mikubwa ikiwemo Tanga, Dar es Salaam na pengine husaidia katika kukuza uchumi kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo kutengeneza na kukuza juisi hii.
Faida inaongeza sukari mwilini, inaongeza nguvu, inasafisha kipofu cha mkojo na vitu vingine.
Hebu tuambie pambano hilo wewe unalionaje?
Naliona itakuwa pambano kali, kali, kali kabisa. Itakuwa na sana pambana mzungu.
Huyo huyo.
Nimeshalisikia, najua itakuwa pambano kubwa sana. Mwakinyo lazima lazima ashinde.
Ehe.
Lazima ashinde. Atakubitwa.
Ndio nini hiyo? Ndio kilugha gani hicho kia?
Kiha. Ndio.
Maana yake ni lazima akubitwe.
Akubitwe.
Maana yake ndio nini?
Maana yake lazima atampiga huyu mpinzani wake.
Haya bwana, umesikia msema lazima atapigwa mpinzani wake. Hicho ni kia. Kihaya tungesema lazima aterwe.
Kwa sasa Hassan Mwakinyo katika kategori yake ya Super Welter barani Afrika ni nambari 1 kwa ubora wa kiwango, lakini kwa ujumla ulimwenguni kuna mabondia 115. Novemba 29 mwaka huu, bondia Mwakinyo anataraji kucheza pambano lingine kubwa dhidi ya Mfilipino Alnei Tinampay.
Taarifa hiyo ya iliyoandaliwa na Mara Mshidafa pamoja na timu za Kalugira inatupeleka hadi mkoani Mwanza kwake Innocent Alois ambaye yeye amezungumza na baadhi ya mabondia mkoani Mwanza, na wenyewe tusikie kauli yao kuelekea pambano hilo.
Timu ya ndondi ya jiji la Mwanza ikiwa kwenye mazoezi makali kujiandaa na fainali za michuano ya mabingwa inayotarajia kufanyika jijini Arusha mwezi Disemba mwaka huu.
Maandalizi nidhani ulivyowaona vijana wako sawa, sidhani kama wana kasoro zozote. Mimi natarajia kwenda kule kwenda kuchukua tu ushindi na kurudi.
Lakini hii ni katika kipindi hiki ambacho wachezaji hawa wanasubiri kwa hamu kushuhudia mchezo wa kimataifa wa ndondi za kulipwa kati ya mwenzao Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Mfilipino Arnel Tinampay.
Ni pambano gumu sana, lakini na imani jinsi ninavyomfuatilia Mwakinyo YouTube, Instagram, ana training sana, yuko makini sana na kile anachokifanya. Sidhani kama ataweza akatuangusha sisi wa Tanzania.
Naomba watu wa Dar es Salaam, hata sisi watu wa Mwanza, kama mtu anakuwa na hela yake, yani aende kumpa hamasa Mwakinyo hapo tarehe 29.
Mwakinyo akifaulu itatupatia hamasa sisi ambao tuko nyuma yake kuongeza bidii.
Lakini mapema niliketi na mwalimu nguli wa ndondi nchini Meja mstaafu Michael Changarawe kuhusu Mwakinyo na Mfilipino.
Mwakinyo ni mchezaji chipukizi, anaweza mwanzoni akammaliza mapema kwa sababu anakuwa haja warm up vizuri, na vile vile na yeye vile vile aingie ameshafanya warming up ya kutosha. Akijaribu kumpiga knockout akishindana, akishindikana, asilazimishe, atafute point, kwa sababu akisema atafute knockout tu, alazimishe knockout, matokeo yake anaweza akageuka akaenda yeye, kwa sababu knockout tunatumia nguvu. Akishinda alafu akapata motivation nzuri, naamini kwamba vijana wengi wenye vipaji wanaweza wakaupenda mchezo wa nini, wa boxing, kwa sababu anawakilisha, anapeperusha bendera. Mimi naamini kwamba kila mtu anataka aone Mwakinyo ameshinda.
Ana matumaini makubwa ya kuibuka na ushindi, lakini kama mwalimu alikuwa na ujumbe mahususi kwa Mwakinyo na timu yake.
Kingine cha msingi kuliko vyote ni miko ya mchezo, mambo ya starehe ya wanawake, au amejifunga kwa sababu anacheza nyumbani, anataka ajenge jina. Kwa mfano hii ni tough game, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo inatakiwa, yani ingekuwa yuko residential mbali kabisa na mama, labda kuja namsalimia tu anarudi, lakini akae aingie yuko vizuri.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Bondia Joseph Sinkala, mkazi wa jiji la Mbeya, ambaye amewahi kupigwa na bondia Hassan Mwakinyo mwishoni mwa mwaka jana, amesema Mwakinyo ni bondia mwenye uwezo mkubwa ambaye anaamini atafanya vizuri kwenye pambano lake dhidi ya Tinampay. Taarifa na Kakuru Msimu inasomwa na Upendo Michael.
Azam Sports imekutana na bondia Skala mitaa ya Uyole jijini Mbeya, na bila hiana hakusita kueleza kumfahamu vyema bondia mwenzake Hassan Mwakinyo ambaye aliwahi kupambana naye na kupoteza mpambano jijini Tanga. Hii ni kutokana na pambano lake la mwezi Oktoba la mwaka jana ambapo anakiri kupata changamoto wakati wa pambano hilo.
Hassan Mwakinyo ni bondia aliyetangaza nchi vizuri na anazidi kupeperusha bendera yetu ya Tanzania, na tarehe 29 atakuwa na pambano Dar es Salaam, atacheza na Mfilipino. Kwa hiyo hiyo siku ni siku ambayo nadhani watu wengi sana inatakiwa mjitahidi kusogea kuangalia nini anaenda kukifanya Hassan Mwakinyo. Pia na mimi mwenyewe nitakuwa na pambano siku hiyo, Hassan anacheza, nitamsindikiza.
Jambo jema ni kwamba Sikala anaonekana kuifahamu vyema familia ya bondia Hassan Mwakinyo pamoja na ubora wake, hivyo hakusita kumtahadharisha bondia kutoka Ufilipino kuwa anakuja Tanzania kupokea kipigo kutoka kwa Mwakinyo.
Kakake anaitwa Hamisi. Hamisi yule, Hamisi ndo alianza kucheza boxing kabla hata Hassan mwenyewe. Yule anaitwa Hamisi Mwakinyo. Kwa hiyo Mwakinyo anatoka Tanga huko huko, toka yani ndo asili yake huko. Hatujai kusikia eti Mwakinyo ametokea Tukuyu au ametokea Mbeya sehemu gani. Yule ni mtu wa Tanga, lakini Mwa ni wengi wanatokea Mbeya. Kuna Mwakyembe, kuna bondia anaitwa Benson Mwakyembe, ila yuko Njombe huko, yuko Songea. Kuna Mwasanguti, wapo mabondia wanatokea Kyela huko. Kuna Mwambene, Bagaza Mwambene, mabondia wale waliopita sasa ma legend. Bagaza Mwambene wanatokea Mbeya. Lakini Mwakinyo anatokea Tanga. Kwa hiyo Mwa ni mtu tofauti sasa mwingine aliyetokea Tanga, lakini jina lake inaanzia na Mwa.
Mwakinyo ni bondia mzuri ambaye amewakilisha Tanzania, na stori, ukija kuangalia stori kubwa ya mabondia Tanzania, hakuna bondia ambaye amekuza jina kama Mwakinyo. Walikuwepo wakina Cosmas, wakina Matumla, waliishia tu hivyo hivyo, baadhi kwa yani waliishia na majina yao.
Taarifa hiyo ya masumbwi inatupa fursa ya kwenda break. Tukirejea na kuja kuangalia Yanga na msako wao wa jezi feki. Mimi naitwa Ahmed Ali.
Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kampuni ya GSM ambayo ni watengenezaji rasmi wa jezi za Yanga leo wamefanya msako wa kukamata jezi feki na kufanikiwa kukamata baadhi ya wafanyabiashara ambao wanauza jezi hizo kinyume na utaratibu uliopangwa na klabu hiyo. Baadhi ya viongozi wa kampuni hiyo ambao waliongozana na ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz wamekamata jezi hizo zaidi ya 1000 maeneo ya sokoni Kariakoo, kisha wakawafikisha katika vyombo vya sheria. Nugaz amesema kitendo cha kutengeneza na kuuza jezi feki ni kuipunguzia mapato klabu hiyo.
Young Africans Sports Club baada ya kupigiwa simu saa 5 mchana kwamba operation kupitia GSM itafanyika. Kwa hiyo mimi nikasema okay, ngoja niingie kwa sababu ya timu ya wananchi. Zile milioni 10 10, 20 pesa za usajili na vitu kadha wa kadha kutoka GSM zinatoka humu kwenye jezi. Sasa kama mtu hanunui, hauzi halisi, ina maana haitakii mema Young Africans Sports Club. Ina maana huyo ni mhujumu Yanga. Brandi chapa GSM wao ndio wana mamlaka ya kuuza, kuchapisha na kutoa jezi zote kwa ajili ya msimu 2019 na 2020. Hii ni official kit supplier kwa kushinda tenda. Unapoona mtu anafanya hivi, kwa lazima sheria ifanyaje, ichukue mkono. Kwa hiyo sitaki kumlaumu kwa sababu hapaswi kulaumiwa, ila anatakiwa kufikishwa kwenye mamlaka husika, sheria ifanye nini, ifuate mkono. Kwa hiyo kwa aliyefanya hivi na wote ambao wanafanya hivi, ujue kabisa we shabiki wa Yanga ambaye hununue original, unaihujumu timu yako. Nunua original ili timu yako ipate kupiga hatua. Mnalalamika Dante halipwi, nani halipwi, kumbe hela wanachukua wajanja wajanja tu mjini hapa.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha wanawake Kilimanjaro Queens kimeendelea na mazoezi hii leo kujiandaa na mashindano ya CECAFA yanayotarajiwa kuanza rasmi Novemba 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Tanzania ipo kundi A na timu za Zanzibar, Sudan pamoja na Burundi. Hii leo Mshikemshike Viwanjani imezungumza na baadhi ya wachezaji wa Kilimanjaro Queens baada ya mazoezi yaliyofanywa uwanja Uhuru, Dar es Salaam.
Mashindano nayatazama kwa ukubwa zaidi kwa sababu ukizingatia mashindano yako nyumbani na sisi pia tumechukua kombe mara mbili mfululizo. Kwa hiyo mashindano ni makubwa kwetu kwa sababu tunafanya nyumbani, inabidi tufanye vizuri hata zaidi ambavyo tumefanya katika mashindano yaliyopita. Mashindano haya ni magumu zaidi ya mashindano ambayo tumecheza mara ya kwanza. Tuko nyumbani, Watanzania wanataka kuona kombe likibaki hapa nyumbani. Yaani hatusafiri nalo tena kutoka labda nchi fulani kuja hapa Tanzania. Natakiwa lije hapa na libaki hapa hapa. Tunalo, natakiwa tubaki nalo, tusigawe, tusiruhusu lisafiri. Timu zote zina upinzani, lakini kuna timu ambazo hatukuwahi kukutana nazo kabisa katika mashindano yaliyopita. Lakini katika mashindano yaliyopita timu ambayo tulikuwa tuna upinzani nayo sana ni Kenya ilikuwa, na safari hii pia wapo, sijajua wamejiandaa vipi, lakini sisi kwa sasa hivi timu zote zina upinzani kwetu. Tumejiandaa vizuri kuzikabili timu yoyote ambazo zinakuja mbele yetu.
Mashindano naweza nikasema ni mazuri kwa sababu tuna advantage, tupo nyumbani, ila ni magumu pia. Ugumu pia tupo nyumbani na si hatutataka tufanye vibaya. Yaani Watanzania tunafanya vibaya nyumbani wakati nje tunafanya vizuri.
Mimi nimejiandaa vizuri, yani kiujumla tumejiandaa vizuri wote kwa ajili ya mashindano na tuna hakika tunaacha kombe nyumbani. Mashindano yatakuwa ni mazuri kwa sababu tumejiandaa vizuri na timu zote zimejiandaa vizuri, kwa hiyo tutakuwa na ushindani.
Mimi naitwa Ahmed Ali, siku mwema.